Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena jioni njema ya siku ya leo jeudi le 16 avril 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea jioni ya leo moja kwa moja tutawaambia kuhusu Etats-Unis d'Amerique ambayo iliagiza Rwanda kuondoa wanajeshi wake nchini Kongo tena kwa haraka, na ikaagiza nani Kinshasa, gouvernement ya Kongo kuanzisha operation za kuwasaka wanajeshi wa FDLR. Etats-Unis d'Amerique isa simama kabisa ili kufanya pande mbili kuyatekeleza yale walioyakubaliana ili kumaliza vita ama conflit katika njia za amani. Zingine habari ambazo tumewaletea, Presida wa Rwanda Paul Kagame, presida wa Burundi Evariste Ndayishimiye na presida wa Congo Felix Tshisekedi walikutania kabisa ndani ya Brazzaville pale, ni nani ni Mkongo Brazzaville, ile Republique du Congo kwenye ilikuwa kwa hapa kwake Presida Sassou Nguesso. Wote walikuwa prezamu ile sherehe na mpaka kwa sasa wako kule. Na taarifa zingine tutawapeleka katika mungini wa Bule. Mungini wa Bule baada ya milio ya risasi kabisa iliyosababishwa na wanamgambo wa CRP, hali inaendelea kupooza sana na kukua mbaya zaidi kutokana na usalama ambao haendelee kabisa bien. Zingine habari ambazo tumewaletea tutawapeleka ndani ya vile ya Baraka. Vile ya Baraka usalama unaendelea kukua wa kidogo, donc hali ya kiusalama ni mbaya kutokana na watu wenye silaha ambao wako nafanya vitendo vya wizi kule kunyanyasa population. Tumewaletea habari mingi baada ya kuwaambia kwamba yule ministre wa communication wa Burundi aisha kufa. Gouvernement ya Burundi ilitangaza kuhusu kifo chake. Kama kawaida, mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone, ili kukuwa naendelea kuzipata habari zetu zote kwa wakati. Mukumbuke kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie, muzipartage mu magrupu ya WhatsApp, mashine ya WhatsApp ziwafikie wengi. Msisahau kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Mjiunge nasi mkigusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mutapata linki yetu, muguse kwenye linki hiyo mjiunge na grupu yetu ya WhatsApp. Bila shaka habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Habari zetu za jioni ya leo moja kwa moja tutaambia kuhusu Etats-Unis d'Amerique ambayo ilisimama kabisa na kutangaza ya kwamba Rwanda inapaswa kuondoa wanajeshi wake nchini Kongo tena kwa haraka kama njia ya kuyatekeleza walioyakubaliana ndani ya koro ya Washington. Mnajua ya kwamba katika koro ya amani iliyosainiwa kati ya gouvernement ya Congo na gouvernement ya Rwanda kule Washington ilikuwa imesimamiwa na Etats-Unis d'Amerique. Katika ile ya koro walikubaliana mambo mengi mkiwemo kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda nchini Congo, kufanya operation ya kuwasaka wa FDLR na zingine na ingine mambo mengi walioyasaini kama kuondolewa kwa systeme de defense kwa Rwanda kwenye mpaka yake na Congo. Na leo Etats-Unis d'Amerique ilisimama kabisa ikaagiza ikawapa ordre wa Kongomani na Wanyarwanda, acha niseme vile upande wa Rwanda, Etats-Unis d'Amerique kama mpatanishi kabisa wa mgogoro kati ya pande mbili ilitangaza ya kwamba kwa sasa inapaswa kuhakikisha ya kwamba pande zote mbili zinaheshimu ahadi zilizotolewa ili kurejesha utulivu na amani katika mashariki mwa nchi ya Kongo. Anayeitwa Naibu balozi wa Marekani ambaye anaitwa Tami njo mwenye alitangaza hayo, akasema ya kwamba tunasikitishwa sana na Rwanda ambayo inaendelea kuzidisha mzozo ambao ni ukiukaji wa moja kwa moja wa majukumu yake chini ya makubaliano ya Washington. Tunaambia Rwanda, nataka hapa munifuate, tunaagiza Rwanda kabisa iondoe mara moja wanajeshi wake nchini Kongo, na tunathibitisha tena uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Donc il faut Rwanda inaheshimu uadilifu wa Kongo, inapaswa kuondoa wanajeshi wake nchini Kongo. Pale ni upande wa Rwanda. Akaendelea akasema kwamba Kongo nayo inapaswa kuyafanya kabisa yale walioyakubaliana ndani ya Accord ya amani, ile opération ya neutralisation ya FDLR njo kenye alisema. Akasema kwamba kama tishio kubwa la Rwanda FDLR ambayo iko Kongo, Kongo Kinshasa, gouvernement ya Kongo nayo inapaswa kabiliana na FDLR, ina lancer ile opération ya FDLR, wanarudishwa Rwanda, watakao kataa rudia Rwanda, opération ni za kuwasaka kabisa kupitia vita, njo vile Etats-Unis d'Amerique. Na ikasema ya kwamba kwa wale wasio watakao endelea kabisa kukaa kimya bila kufanya chochote kuhusu hayo, vikwazo viko hapo na viko tayari. Donc pande mbili déjà hapa wanaagizwa kufanya yale walio yakubaliana. Hapa nadhani kwamba tuko naendana 5 kwa 5. Etats-Unis d'Amerique niliwaambiaka ya kwamba inaendelea kabisa kuingia ndani ya conflit ili kuweza kumaliza kabisa migogoro na vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo. Mbali na kuwa ilikuwa mpatanishi wa Etats-Unis d'Amerique plutôt wa Rwanda na Congo, leo iliingia katika mambo ya AFC M23 direct na gouvernement ya Congo, vitu ambavyo vilionekana kwamba kesho au kesho yake nako kabisa itaanza kutia pression kwa upande mbili ili kuweza kuyafanya yale walio yakubaliana. Nadhani ya kwamba hapa tuko naendana 5 kwa 5. Etats-Unis d'Amerique leo isha simama, wote wafanye walio yakubaliana, na kwa sababu yale walio yakubaliana yako kama vikwazo vinavyoacha vita vinaendelea, wakati watayafanya tu wote pande mbili, wakati Rwanda itaondoa wanajeshi wake nchini Kongo, wakati FARDC italancer opération ya kuneutraliser FDLR, maproblèmes zitakuwa zimeisha. Donc itakuwa déjà na ni mwisho wa vita vinavyoendelea. Wanajeshi watatoka nchini Kongo, kutabakia kaswali la AFC M23 ambalo wanalishughulikia leo. Mnajua ya kwamba kuko AFC M23 ambayo iko appuyée na Rwanda, hivyo mnavijua. Sasa wakati wanajeshi wa Rwanda wataondoka nchini Kongo, kutabakia swali la AFC M23 ambayo itakuwa sasa ni question simple ya kutatua. Ni question simple kwa sababu iwe katika mambo ya kijeshi déjà, kwa sababu hawatakuwa na kuwaappuyer, vitu vitakuwa na viko très simple. Mais kwa sababu itakuwa njia ya amani, itaendelea kukua maongezi. AFC M23 nayo vitu vyake viishe kupitia njia za amani, ambapo maaccords walio saini nayo inaomba kuondoka kwenye wako, restauration de l'etat ikuwe, puis kukuje tena kuongelea namna yenyewe wanaweza kamaliza zile maproblèmes zenyewe wanasemaka oh, ni wakongomani waishaka kimbilia mu mapays tofauti, wanapenda warudie, vile vyote vipiti yake munjia za maongezi, hapana vita. Njo vile jinsi vitu viko kabisa. Etats-Unis d'Amerique leo ilisimama na kuambia pande mbili kuyafanya, si kuambia ama kuwaomba, iliagiza, ni ordre ambayo ilipana. Tunangojea tuone kwamba hivyo vyote vitafanyika ili amani kabisa ipatikane.
Huyu ni mganga Engonga, mtaalamu mwenye uzoefu na anayekamilika. Anarejesha vilivyoibiwa, mali yako iliyopotea anarudisha bila shaka. Anawasaidia wanawake waliopatwa na matatizo ya uzazi na kuwasaidia kupata uwezo wa kupata watoto. Anatibu magonjwa ya uchawi na matatizo ya akili na kurejesha maisha katika hali ya kawaida. Kama umekwama kazini na hupati mafanikio, mganga Engonga anakusaidia kurudi kwenye maendeleo. Anatibu mikosi na vitu vyote vinavyokuzuia kupata mafanikio. Mwanamke na mwanaume waliotengana, mganga Engonga anawaunganisha na kurudisha upendo wao. Na kama unataka kujua kama mwezi wako na kusaliti, mganga Engonga anaweza kukuonyesha ukweli.
Ngao tunafika kila mahali kuwasaidia wateja wetu. Makao makuu yapo Uganda, Kabare, na pia tunapatikana Kongo, Goma. Usisite, mwandikie WhatsApp au mpigie simu kupitia namba +256 70 45 10 381 ili maisha yako yabadilike.
Tuendelee na habari zetu. Wapresida watatu ambao leo kabisa wanahusishwa na conflit inayoendelea mashariki mwa nchi ya Congo walikutana kwa limoja wote mumeme seremoni ya leo kule Brazzaville. Unajua kwamba President wa Rwanda Paul Kagame, President wa Burundi Evariste Ndayishimiye na President Felix Tshisekedi wote walifika mu Congo, mu Republique du Congo kule Brazzaville ambapo walienda musherehe ya kuapa kwake President Sassou Nguesso, yule njo mwenye tena alichaguliwa kwa kuongoza ile nchi. Wakati wa seremonia kuapa kwake alipana invitation kwa viongozi hao watatu, leo wote walikutania kule. Habari zenye zilisambaa walisema kwamba kule kutakuwa maongezi kati ya viongozi hawa watatu. Nadhani kwamba mliona habari kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba kutakuwa maongezi kule. Kama itakuwa kati ya hawa viongozi watatu wanaohusishwa na conflict mashariki mwa nchi ya Congo, pale kabisa habari zozote kutoka kule tutaziwaambia kuhusu maongezi hayo, vyote watakaoviongelea tutaviwaambia. Ile njoo yenyewe naacha nawaambia kwamba walikutania kule. Kama kuna maongezi yatakayofanyika kati ya hawa wa presida tutawaambia, na maongezi yoyote ambayo yanaweza yakafanyika ni kuhusu vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi ya Congo. Sasa wakafanya maongezi kule, tutakuja kuambia watakaoyaongelea. Seremoni zinaendelea kabisa, yule presida anaapa kwa ingine manda yake ya kuongoza ile pays. Tuendelee na habari zetu. Kule Burundi, ministre wa communication Burundi Gabi Bugaga alikutana ndani ya gari yake na isha kufa leo kabisa asubuhi mapema. Nadhani ya kwamba tuliwapa habari hizo. Alikutanwa mu gari yake katika eneo inayoitwa Kivoga. Pale jinsi bilionekana, ilikuwa kabisa ilionekana kwamba aliuawa kwa sababu alikutanwa mu gari yake kuplace yenye ako vola donc pembeni ya chauffeur na alikufa, hakushambuliwa. Jinsi niliwaambia, ilionekana kabisa alinyongwa. Me gouvernement ya Burundi ilisema kwamba huyu ministre kabisa Gabi Bugaga wa communication alikufa kupitia aksida. Ni habari ambazo watu wengi wanaendelea kuzikanusha, na wakati wa kutangaza kuhusu kifo chake gouvernement ya Burundi ilisema kwamba imesikitishwa sana na kifo chake. Pia president wa Burundi na akasema kwamba amesikitika sana na kifo cha huyu ministre. Me jinsi kabisa vilionekana gari yenye inaweza kuwa ilifanya aksida binaizionekana, na kwenye gari ile ilikutanwa ilikuwa deja na iko murute eti huenda ni aksida yenye ilifanyika pale direct kuruti. Hapana, ilikutanwa pembeni kwenye wanalimaka wakaaji, na jinsi bilionekana ile gari na nye image njo ile pale chini mko naiona, hakuna hata kwenye iliharibika eti tuseme kwamba ilikuwa aksida. Jinsi biko naonekana huyu ministre aliuawa, ni watu ambao walipanga ile operation wakambeba pale wakamuua wakamwacha pale. Me wanasema ke gouvernement yeye inasema kwamba ni aksida. Me wenye nataka kusema ni ya kwamba gouvernement nayo ichunguze habari bie, chunguze habari bie kule, wafuatilie kwa karibu kifo chake, kwa sababu ile haiko aksida jinsi bilionekana. Aksida inaweza ikafanyika na gari itakuwa jinsi ilivyokuwa, hakuna kwenye iliharibika. Na aksida inaweza kuwa kurute, mtu anakufa bila watu kumwona. Na pale sasa kwenye balikutana mbone ni kwenye ni mumilima ya wakaaji, kwenye wakaaji wanalimaka mashamba za wakaaji. Sasa aitu alifanyia aksida kule. Ndugu zangu, hii haiko aksida jinsi viko naonekana aliuawa kule. Uchunguzi ifo unafanyika, ukweli wa kifo chake unajulikana. Me kuhusu aksida kama vile gouvernement ilisema kabisa, inaonekana haiko aksida. Tuendelee na taarifa zetu, habari zetu, tuwapeleke ndani ya vile ya Baraka. Ndani ya vile ya Baraka hali ya kiusalama ni mbaya. Nyumba kadhaa za wakaaji wanaoishi ndani ya quartier Mwansombo pamoja na Mwambango ndani ya mji wa Baraka pale tuko mteritwari ya Fizi ziliingiliwa na watu wasiojulikana mpaka kwa sasa ambao walikuwa na silaha.
Waliiba vitu vya thamani vya wakaaji mkiwemo chakula za wakaaji, mafranka za wakaaji, donc argent, wakabeba matelefoni, donc vitu vyote vya thamani vya wakaaji wa maeneo hayo viliibiwa. Hizo operation zilifanyika usiku wa jana kuamkia asubuhi ya leo yapata saa 5, saa 6, saa 7, na hao watu walienda nyumba kwingine. Jinsi na ile operation ilifanyika kabisa, walikuwa watu wengi na jinsi ilionekana ni watu wenye wanajua zile eneo haiko watu wa mbali na pale pale. Population wanatoa wito kwa uongozi wa hapo kufanya uchunguzi, wajue ni wakina nani waliofanya hayo, wakuje kukamatwa, kwa sababu population wanasema kwamba haiko watu wenyewe walitokea kwingine, ni watu wa mkartie. Wanasema kwamba hao watu walikuwa na silaha na jinsi vilifanyika ni watu wenyewe walikuwa wanajua kila kona za maeneo hayo, wanajua kwenye jeshi ilifanyia doria, kwenye wazalendo walifanyia doria, njo wakakuja kufanya vile. Wanasema sasa uchunguzi ufanyike kwa haraka, au watu wakamatwe na wapelekwe mbele ya mahakama kwa sababu walifanya kabisa vitendo kama na hivyo. Hali ya usalama kule inaendelea kukua mbaya, inaendelea kukua mbaya kabisa. Mnajua vile ya Baraka kuna pendaka hata kukua na mapigano, kuna wakati wazalendo wanafanyaka nao mashambulizi ya ovyo ovyo kule, donc hali ya kiusalama nayo haiendeki biemo vile ya Baraka. Tuendelee na habari zetu, taarifa zetu, tuwapeleke katika mwingini wa Bule. Bule kabisa, mwingine huu ambao uko mikono ya FARDC na MONUSCO kule Mwituri. Jana kulishinda milio ya silaha nzito na nyepesi mpaka leo ikasikika wanamgambo wa CRP walikuwa wameingia ndani ya mwingine huo wa Bule. Shughuli za kijamii sasa na kiuchumi na pia na shule zilibaki zimekwama Alhamisi hii katika eneo hiyo ya Bule. Pale ni muteritware ya Djugu, tuko Mwituri deja, na hayo yote yakawa yalisababishwa na mashambulizi ya wanamgambo wa CRP. Kulingana na vyanzo vya ndani, milipuko ilitokea siku ya jana asubuhi na ikasababisha hofu miongoni mwa wakaaji na kulazimisha kufungwa kwa shule, maduka na masoko. Siku ya leo Alhamisi, hali ilibaki bila kubadilika, shule hazikufunguliwa na biashara nyingi zilibaki na zimefungwa. Kiongozi wa vijana akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina alisema kwamba ulemavu huu kabisa unatokana kwa kiasi fulani na ukaribu wa waasi na kitovu kile cha Bule ambacho kiko mikono ya FARDC pamoja na MONUSCO. Na hapo basi wakaaji wa pale wanasema kwamba FARDC ifo inalanse operation sana dhidi ya CRP iwafukuze mbali na pale, kwa sababu waishaanza kuingia Mobule na maanisha kwamba wako karibu na eneo ya Bule. Mnakumbuka katika mwezi wa pili ilikuwa nayo zone mbaya kabisa, mapigano yalikuwa kama kali kule wakati FARDC ilikuwa iko napigana ili récupérer, wakaaji walikuwa wakiishi kabisa maisha mabaya, na siku hizi masomo ikasimama wakati examen ziko naandaliwa mwezi ufuatao wa tano. Wanasikia deja wanafunzi watakuwa na hawakusoma kwa sababu examen itafanyika mwezi wa tano. Leo sasa vitu vikaribika, hii mwezi wa nne examen hawezi wakaifanya bien. Ndio maana population wanatoa wito kwa FARDC ilance operation dhidi ya CRP wafukuze mbali na pale, shughuli ziendelee kama kawaida na watoto waendelee kusoma kwa sababu wakati hawasomi deja na examen iko naandaliwa, mnasikia kwamba vitu havitakuwa bien kule. Kutoka kulinye de front jioni ya leo sasa mu maeneo ya Masisi, Fizi, Uvira, eneo za Walikale na Kalehe kule, habari tunazo kabisa jioni ya leo ni ya kwamba ni utulivu, ni utulivu kufro zote, hakuna mapigano yanayoripotiwa mweneo zote, donc kabisa kuko calme, wote wanaendelea kuzikalia nafasi zao ama position zao, hakuna mapigano ambayo yanaendelea jioni ya leo. Na hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea kama kawaida. Ni mzee wa mbichi kabisa Bauma ambaye mko naye kwa ajili ya kudondosha habari nikiwapa mbichi mbichi kutoka kona zote. Hawashukuru basi kwa kuwa mnaendelea kuzifuata habari zetu, na tunawatakia jioni njema pia na usiku mwema. Mungu awalinde, tupatane ndani ya habari zingine zifuatazo za kesho tukidondosha mbichi mbichi. Merci beaucoup.